Tulikuwa na madaktari mbalimbali wapatao 33, madaktari bingwa ambao ni waajiriwa wa hospitali yetu, na mpaka wakati huu tunapohitimisha tumeweza kuona jumla ya wagonjwa 2459, na magonjwa ya macho na uone hafifu yameshika nafasi ya kwanza kama ilivyo kawaida kwa eneo letu la upande wa kaskazini, na jumla ya wagonjwa 531 ambao ni sawa na asilimia 33 ya wagonjwa walioonwa wamepita idara ya macho, na tumeweza kutoa miwani kwa bure kwa wahitaji 213. Magonjwa ndani, sukari, shinikizo la damu na figo yameshika nafasi ya pili. Haya ni magonjwa yasiyoambukiza mengi, kwa hiyo yanaonyesha ni kwa namna gani tatizo hili limekuwa kubwa, ambapo jumla ya watu 478 ambao ni sawa na asilimia 19 walionwa wakiwa na changamoto aidha ya sukari, shinikizo la damu, figo au magonjwa mengine ya ndani. Magonjwa ya pua, koo na sikio, watu waliohudumiwa ni 258 ambao ni sawa na asilimia 10.4. Magonjwa ya mifupa na majeraha ya ajali, jumla ya watu 259 ambao sawa na asilimia 10.5. Na magonjwa ya wanawake na uzazi ni jumla ya watu 214 ambao sawa na asilimia 8.7 wameweza kuhudumiwa. Magonjwa ya ngozi tumehudumia jumla ya watu 137 ambao ni sawa na asilimia 5.6, na magonjwa ya njia ya mkojo ni watu 114 ambao ni sawa na asilimia 4.6. Katika wagonjwa wote, magonjwa yote haya, idadi ya wagonjwa imeongezeka ukilinganisha na kambi ya mwaka jana ambayo tulifanya tarehe hizi hizi kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 9. Lakini watoto tuliona jumla ya watoto 115 ambao ni sawa na asilimia 4.6. Magonjwa ya upasuaji mkubwa na mdogo tumeona jumla ya watu 158 ambao sawa na asilimia 6.1, na jumla ya wanawake 53 walipata uchunguzi wa saratani ya shingo ya uzazi pamoja na matiti. Jumla ya wananchi 49 walipata huduma ya ushauri na saa na upimaji, na tumeweza kuchangia katika hizi siku tatu, tumeweza kupata damu jumla ya chupa 39 kutoka kwa wananchi ambao walikuwa na uwezo wa kuchangia damu. Kitengo cha mionzi kimeona wagonjwa wengi, jumla ni 688, na katika hao X-ray ni 322 na hawa wote wamefanyiwa bure. Ultrasound watu 310 wamefanyiwa bure. Echo ambacho ni kipimo ambacho tunaangalia masuala ya moyo watu 45 na CT scan watu 11. Vipimo vyote hivi vimefanyika bure. Patholojia vipimo vilivyotolewa ni 15 na oncology kwa maana magonjwa ya saratani vipimo wagonjwa wapatao 14 20 tuliwahudumia ambao ni sawa na asilimia 0.8. Wagonjwa wawili tumewapa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya kanda. Mmoja ni masuala ya saratani na mmoja ni katika masuala ya mifupa, na hawa wote tumewasafirisha bure kutoka hospitalini kwetu kwa ambulance yetu kuelekea KCMC ambapo watapata matibabu zaidi. Mafanikio ni mwitikio umekuwa ni mkubwa na walengwa ambao tuliwatarajia ambao ni watu wasiokuwa na uwezo na ambao hawana bima za afya wameweza kufika kwa wingi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwetu sisi.
Lakini pili, tumeweza kufanya huduma hizi kwa weledi mkubwa kwa kutumia madaktari bingwa ambao wapo ndani ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Tumeona wagonjwa kutoka mikoa ya jirani, Manyara, Kilimanjaro, Singida na wengine wametoka Dar es Salaam. Tumeona wagonjwa hadi wametoka Dar es Salaam wamefuata kambi hapa. Inaonyesha ni kwa namna gani uhitaji bado ni mkubwa, na nafikiri ni sehemu ambayo tutashauriana pamoja na wizara namna gani ya kuweza kuimarisha hizi huduma ili ziweze kuwafikia watu mahali ambapo wapo. Tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Tumeweza kupata wadau zaidi ya 51 ambao wamejitolea kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa. Kuna ambao wametusaidia kwenye upande wa tents, kuna waliotusaidia upande wa vinywaji na maji, lakini kuna waliotusaidia dawa na waliotusaidia fedha ambazo zitatusaidia katika kufanya operesheni kwa wagonjwa wetu. Na kwa upande wa operation nipende tu kusema kwamba tutawachukua wagonjwa wote ambao watakuwa na uhitaji, na wale ambapo pesa yetu itakuwa imeishia, basi wale wanaobakia tutahakikisha kwamba wanafanyia operation kwa kuomba ufadhili kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba listi yetu ya watu wote ambao tumepanga kuwafanyia operation wanapata operation. Tunapenda kumshukuru kama nilivyosema awali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa katika miundombinu, vifaa tiba na upatikanaji wa madaktari bingwa, na hivyo kufanikisha utoaji wa huduma bora katika hospitali yetu. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge ambaye ni waziri wa afya kwa usimamizi bora wa utoaji wa huduma na upatikanaji wa vitendea kazi na kwa maelekezo ambayo yameiwezesha hospitali hii kuweza kutimiza majukumu yake vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Pia tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kwa juhudi zake kubwa na kwa kutoa ushirikiano mkubwa katika hospitali yetu ya mkoa. Na pia tunamshukuru mganga mkuu wa mkoa Dr. Charles Mkombachepa na timu ya uendeshaji wa shughuli za afya mkoa RHMT kwa mchango wao wa mawazo na ushauri ambao umewezesha hospitali kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Na mwisho nawashukuru nyinyi watumishi wenzangu kwa namna ambavyo mmejitoa na kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi. Nawapongeza sana na Mwenyezi Mungu awabariki.